Kwa hiyo ukiniuliza natoka wazazi nimefanya nini, hayo naweza kusema, lakini kwa nini natoka? Na kiumri wangu mie haujawa kutisha sana. Mimi nimezaliwa
Na umeongoza kipindi kimoja tu.
kipindi kimoja cha miaka 5 Mwenyezi Mungu akinifikisha hapa huu mwezi wa 10. Kwa nini natoka? Mimi katika maisha yangu na principle fulani nazoishi nazo.
Mm.
Mimi sijasoma, mimi elimu yangu ni form 4 tu. Shule yangu ya sekondari ya Umwani mkoa wa Kagera. Lakini katika maisha yangu niishi, mimi nimekuwa diwani kama miaka 16. Lakini ndani ya udiwani wangu nimekuwa naibu meya Musoma. Siku naondoka madarakani, watu wananiuliza, wewe vipi? Kwa unatuachia nani? Nikamwambia nitawaachia mtu. Nani? Nilikuwa na diwani tunafanya naye kazi ya udiwani kwa viti maalum kwenye kata yangu inaitwa Nyasho.
Mm.
Kufika pale Musoma kauliza Nyasho, utaonyeshwa kata ya Bulembo hiyo. Sababu shule nimejenga zipo, masoko yapo, stendi ipo, unaelewa? Kwa hiyo siwezi, sina mahala. Basi utatuachia? Nikamwambia kuna diwani Kizeta, sasa mwanamke au diwani wetu? Haiwezekani.
Musoma na mwanamke.
Na kule kwa kule kule.
Mwanamke? Nikamwambia hapana, huyu si mwanamke, huyu ana sifa za kuwa kiongozi. Labda ukae wewe jukwani muombee kura, tutampigia. Basi nikaa jukwani, kamwombea kura akashinda. Sasa hivi katibu wa Chama cha Mapinduzi nafikia wilaya moja Nkasi huko. Unaona? Kwa hiyo pale nikaa sana kwenye udiwani. Nilikuwa nakwambia Fati, kwa maana ambayo leo inaitwa TFF.
Mm.
Mm.
Nimekaa muda mrefu zaidi, karibu ya miaka 12. Nimeingia naitwa Dogo. Wote anaitwa Ragi kanikuta, anaitwa Wambura kanikuta, Mwanakatwe kanikuta, you know? Kwa hiyo mimi nimeingia baada ya marehemu Gera Lubega, baada ya kuondoka Ahmed Musa, nikiwa natokea Mara, kwa sababu nilikuwa mwakilishi kutoka Mara. Lakini wakati huo nilikuwa kama mwamuzi wa mpira wa miguu daraja la kwanza. Kwa hiyo muda niliokaa mle TFF sijashindwa kura mimi kwenye Fati. Ilifika kipindi nikamwambia jamani, mimi sasa naondoka. Na wakati huko Mara nimekuwa katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mara, fahamu nimekuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mara. Mara ulipokuwa unasikia kuna maji kuna nini, ilikuwa ni Bulembo kufanya kazi yake. Kwa hiyo nimefika mahala nikasema jamani, nafikiri imetosha. Yaani unatoka watu wanakushangaa shangaa hivi. Vipi? Ah, hamna shida. Mimi naona mwisho wangu umefikia hapa. Kwa hiyo story ya Ndolanga bado yuko haya, anaweza kusema Bulembo katoka kwenye michezo kwa staili gani. Kwa hiyo the same today, this is my principle.
Mm.
Kwamba mtu atakuuliza wewe unatokaje wazazi, umefanya kazi vizuri, umefanya no. No. 5 years nimeimaliza kwa salama na salimini. Naweza mkaniuliza swali, sasa unangatuka CCM itakuwaje? Ninachokiacha ndani ya CCM naacha kugombea. Kwa sababu nimeanza umoja wa vijana nikiwa na miaka 25. Tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu nafikisha miaka 56. Zaidi ya miaka 31.
Mm.
Unagombea kutoka kwenye kata, kwenye tawi, kwenye nini. Sasa hapo nilipofika kwenye chama chetu si ndo mbinguni jamani? Kwenye CCM unajua kwamba kamati kuu ndo umefika.
Yeah.
Level ya mwisho. Lakini ni sehemu ambayo watu hawataki kutoka. Yaani akishakanyaga pale mtu hataki kutoka. King'ang'anizi.
Mm.
Lakini mimi kwa principle yangu nasema hapana. Hapa nimefika mwisho. Mimi ni mwana CCM na nitaendelea kuwa mwana CCM. Chama changu kikitaka kunituma kazi yoyote nitafanya. Lakini si uchaguzi nichukue fomu niende kujadiliwa nipigiwe kura.